Na matumaini makubwa matatu tu inayotosha. Tutachukua FA, tutachukua ligi kuu, ubingwa sisi Simba ni wa kwetu, hakuna mpinzani wowote.
Kweli kweli unachoongea.
Yangu makubwa kuhusu mchezo wetu na Azam ni ushindi, ushindi mkubwa sana ambao tutaupata. Sisi lengo letu ni kuchukua FA, kuchukua kombe la nani?
Kombe la FA.
FA, vyote tunachukua, makombe yote ni yetu safari hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Wana Simba wote mkoa wa Ruvuma tuwe pamoja tuweze kushangilia Simba yetu. Yaani Simba yetu sasa ni ipo juu. Kwa kweli tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde.
Kwa kweli mchezo wa Jumamosi kwetu sisi ni rahisi sana kwa wana Simba kwa sababu tunaamini timu yetu ni bora zaidi kuliko timu yoyote kwa sasa Afrika Mashariki. Kwa hiyo sisi kwetu tunaenda kutimiza wajibu tu kucheza na Azam, lakini tunajua ushindi upo. Kwa kweli ujio wa Simba kwetu sisi ni furaha zaidi kwa sababu kwanza ukiangalia Simba muda mrefu haijafika Songea, ndio maana umeona watu wengi wameitikia, wamejitikia wengi sana, hata Wayanga pia wamo tunao na wengine wamevaa jezi za Simba kwa sababu wanafahamu Simba ni timu kubwa sasa Afrika Mashariki.
Kwa Simba kuja Songea, yani kwa vile tunataka tuvifanye, tunataka tuweke historia kwamba Simba tunaweza. Yani tunataka tufanye, yani jamaa watoke matatu Azam wale.
Simba anashinda goli 4. Simba anashinda goli 4. Hamna kingamizi cha aina yoyote. Simba hapa nyumbani kwake. Hamna mtu yoyote anayeweza kumzuia Simba asishinde hapa. Hapa Simba nyumbani lazima ashinde. Pointi tatu muhimu.
Mchezo hautakuwa rahisi, mchezo utakuwa mgumu, ila tunahitaji pointi tatu. Tumejipanga kwa ajili ya kushindana tarehe 26.
Hapa ni Simba ushindi.